Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kitaifa na kimataifa, michezo pamoja na burudani, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini usiache kulike na kucomment kwa filamu, tamthilia na comedy. Suluhu TV kiganjani mwako.
Uhali gani mtazamaji wa Suluhu TV popote pale ulipo, na kusalimia. Kwa upande wangu mimi si jambo, niko mzima wa afya, lakini pia tumshukuru Mungu kwa wewe ambaye uko mzima. Hata kama upo na changamoto, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kuondokana na changamoto hiyo ulionayo. Yote kwa pamoja basi tuseme amin. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha simulizi, kipindi ambacho tunazungumzia simulizi na mikasa mbalimbali inayowakuta watu katika jamii zetu, lakini vile vile stori za zamani au hadithi za watu wa zamani ambazo zinateka na kusisimua hisia za watu pia zinapatikana hapa katika kipindi chetu cha simulizi. Na siku ya hii leo tunaendelea na simulizi yetu ya The Son of God, ambapo tumesikia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na sasa tunaendelea sehemu ya tatu. Lakini niombe radhi kwa kipindi kirefu ambacho tulikuwa tumesitisha hii simulizi kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini kwa sasa tunaweza kuendelea nayo. Basi nikusihi tu usiondoke, uweze kuongozana na mimi mwanzo hadi tamati, tuweze kusikia nini ambacho kimeendelea kwa siku hii ya leo. Na tulipoishia kwa siku ile ilikuwa baba aliangaza kanisani mule kumtazama mama wa binti yule, lakini hakumuona. Mwisho wa ibada alimfuata yule binti mpole na mzuri kwa ajili ya kuzungumza naye na kumuuliza vipi kuhusu mama yake. Lakini kabla ya yote alianza kusalimiana naye na kumpongeza kwa kwenda kanisani. Ndipo ambapo aliamua kumuuliza habari za mama yake. Yule binti aliposikia tu kuhusiana na mama yake, basi alimwaga machozi na kisha kuangusha kichwa chake kifuani mwa baba yangu. Mwisho alisema, ni wiki mbili tu tangu tulipokutana pale mama yangu alifariki. Basi hapa ndipo ambapo tuliishia katika sehemu ya pili, na sasa tuendelee katika sehemu ya tatu ya nini ambacho kimefuata. Basi nikusihi tu uendelee kuungana na mimi mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Asia Swai, msimuliaji wa hadithi hii, lakini mwandishi wetu ni Hemedi Mayungu. Tuendelee kusikiliza kisa kizuri, kisa kitamu ambacho tunakiwasilisha kwenu. Na imani utajifunza mengi, hutotoka kapa. Mengi utajifunza, utafurahi, utaelimika, utaburudika katika simulizi yetu nzuri ya The Son of God. Sasa tunaendelea. Sasa baba baada ya kukutana na yule binti na kumuuliza habari za mama yake, akalia nini, akamuuliza, kwa hiyo kwa sasa unaishi wapi? Binti yule akajibu, naishi peke yangu. Baba baada ya kusikia hivyo alishikwa na huzuni sana, na hapo hakuhitaji tena kuongea naye katika mazingira yale. Alimwomba binti yule arudi nyumbani na siku nyingine waweze kukutana. Basi bila kusita, binti yule akamwambia, utakapokuwa tayari basi unakaribishwa nyumbani kwa ajili ya kuja kunisalimia ama kunitembelea kama ulivyosema. Basi siku hiyo ikapita. Siku mbili baadaye tangu alipokutana na binti yule, baba yangu, yani siku ya Jumatano, baba yangu aliaga chuoni na kuondoka na kwenda katika tarafa hiyo ya jirani kutoka katika ufalme, ambapo walienda kumtembelea yule binti aliyefiwa na wazazi wake. Basi akaenda akafika mpaka nyumbani kwa yule binti. Yule binti baada ya kumuona tu baba yangu akasema, karibu sana Father Obi. Ndivyo ambavyo alikuwa anapenda kumuita baba yangu. Baba akasema, asante sana Miriam. Baada ya kukaribishwa aliletewa kiti kidogo, yani kigoda, tumezoea kuita hivyo, kwa ajili ya kukalia, na binti yule alikuwa mrembo, mrembo sana. Urembo wake ulikuwa wa asili. Alitandika mkeka na kukaa juu yake. Wakati huo ilikuwa ni nyakati za mida ya saa 3 hivi asubuhi. Basi binti yule akasema, kabla ya mengine yote, subiri nikusurprise Father Obi. Baba mwenyewe alishangaa kabla hajashangazwa na kile alichokuwa anaambiwa kushangazwa nacho.
Alijiuliza ni kitu gani huyu binti angeweza kumshangaza nacho, wakati alikuwa akiishi katika mazingira magumu sana. Wakati baba anajiuliza, yule binti alikuwa kashasimama na yupo ndani tayari. Basi baada ya dakika kama 7 hivi au 8 zilitosha kumtoa binti yule ndani. Alitoka na sahani iliyokuwa imejaa mihogo ya kuchemsha pamoja na kikarai cha kunawia kilichokuwa na maji ndani yake. Hii ndiyo surprise yangu kwako Father Obi, binti huyo alisema huku akiwa anatabasamu usoni mwake. Nashukuru sana, hata mimi pia nimependa, baba yangu alijibu, na kisha kunawa mikono kwa pamoja wakaanza kula ile mihogo ya kuchemsha. Baba yangu aliniambia kuwa kila alipokuwa anaula muhogo alihisi mabadiliko makubwa sana moyoni mwake. Huruma nyingi juu ya yule binti ilikuwa ikiongezeka maradufu. Alijisemea kimoyomoyo, nakuonea huruma sana Miriam, lakini pia sasa niko tayari kwa lolote utakalo, niambie, nahisi nipo kwa ajili yako. Wakati huo bado walikuwa wakiendelea kuila ile mihogo ya kuchemsha iliyokuwa imejaa kwenye bakuli kubwa kama karai. Dakika 20 ziliwatosha kuila ile mihogo na kila kitu kikawa kimeshaondolewa na mazungumzo mengine yakaanza. Baba alisema, "Samahani Miriam, naomba kujua mama yako alikufa kwa ugonjwa gani?" Father Obi, naomba unisamehe, sitoweza kukujibu kama inavyotakiwa kwa sababu ni wajibu wa mwanadamu kufariki. Haijalishi alifariki kwa maradhi gani, lakini ikifika wakati wa kufa huwezi kukimbia kifo. Binti yule alisema maneno hayo kwa kweli yalimfanya baba yangu kushika moyo wake kwanza, kisha alimwangalia Miriam sana, lakini machozi yalimdondoka. Ila wakati anamwangalia Miriam, Miriam naye alikuwa anamwangalia. Yaani nyuso zao hazikuonyesha aibu ya kukwepana kwa haraka. Ilikuwa kama kuna shetani anawagandisha waendelee kuangaliana. Baba yangu aliniambia kuwa wakati huo akiwa anaangaliana na Miriam, hisia fulani za mapenzi ya dhati zilikuwa zimejaa moyoni mwake. Muda huo huo sauti fulani ikawa inasikika masikioni mwake kutoka kusikojulikana ikimwambia, "Huyo ndiye niliyemchagua, huyo ndiye mwanamke halisi wa moyo wako. Huna budi kumchunga na kumwangalia, kwani hana msaada mwingine. Ni mwanamke mwema sana, ndiyo maana nimekuleta wewe kwake." Basi sauti ile ilikuwa ikisikika masikioni mwa baba, ilikuwa nzuri sana. Moja kwa moja akaamini kuwa ilitoka kwa Mungu aliye mbinguni, ndiye aliyekuwa akimuongoza. Hisia za kusema kuwa yeye alikuwa mtoto wa Mungu, yaani hakupaswa kabisa kuwa na hisia za mapenzi moyoni mwake, zilimtoka, ila akaingiwa na huruma ya mapenzi. Waliangaliana sana mpaka machozi yakamtoka baba yangu, ila hakuthubutu kuyatoa macho yake kwa Miriam. Muda kama dakika 10 hivi, Miriam mwenyewe alijikuta ameshtuka kama vile aliguswa na kitu chenye ncha kali na kugeuka pembeni. "Samahani, samahani Father Obi," Miriam alisema. "Bila shaka, hata usijali, kwani ni bahati mbaya tu." Kwa wakati huo baba yangu alipata wakati mgumu sana kuongea maneno yale. Bila kuongea Miriam alisimama na kurudi ndani. Ndani alitoka na albamu ya picha za marehemu baba yake na mama yake. Na yeye pia wakati huo alikuwa mdogo. Alifika akamkabidhi baba yangu zile picha aziangalie, huku na yeye akimuonyesha baadhi ya picha na kumsimulia matukio mbalimbali kwenye picha zile. Hii hapa picha hii, nilikuwa kanisani na baba na mama yangu. Baba yangu na mama yangu walipenda sana. Baba yangu na mama yangu walinipenda sana na siku zote walipenda kuniita mimi mtakatifu na hawakutaka kabisa niwe mchafu maisha yangu yote. Walinifundisha mafunzo mazuri ya kimungu na misingi yote ya kanisa. Baba na mama yangu walitamani mimi niwe mtumishi wa kanisa, kwani waliamini kuwa wamenizaa kwa ajili ya Bwana Mungu. Siku moja nakumbuka waliniambia kuwa waliishi wao wawili tu katika ndoa yao kwa muda mrefu sana, miaka na miaka, bila hata ya kupata mtoto. Maneno mengi yalisemwa, majirani, ndugu, jamaa na marafiki waliwakashifu kutokana na kutokubarikiwa mtoto kwa kipindi chote. Lakini wao hawakukata tamaa, waliendelea kumwomba Mungu awape mtoto na siku zote, lakini hawakuweza kumpata mtoto. Ila siku moja katika maombi yao walikubaliana kumwomba Mungu mwana wa pekee ambaye watamfanya sadaka kwa Mungu, kumfanya mwana mtakatifu wa Mungu. Basi baada ya kiapo hicho, miezi kadhaa baada ya maombi hayo, mama yangu alipata ujauzito na ndipo nikazaliwa mimi. Toka kuzaliwa kwangu nimekuwa mwana mwema sana kwa wazazi wangu, na pia nilipelekwa katika mafunzo ya awali ya kanisa na kubatizwa. Basi sikuweza kuendelea kwa sababu baba yangu alifariki katika kipindi hicho nikiwa naendelea na mafunzo, na mama yangu hakuweza kunisomesha kutokana na hali duni ya kimaisha tuliyokuwa nayo kwa wakati huo. Kama unavyoniona naishi peke yangu, ila namshukuru sana Mungu, hakuwahi kunifanya au kutufanya tushindwe kula siku nzima, yaani tukashinda njaa siku nzima. Haijawahi kutokea, ingawa kuna wakati tunaweza kulala njaa, lakini mchana tunakuwa tumepata riziki yetu. Basi wakaendelea na story huku baba akimuuliza kwa kipindi hiko walikuwa wanapata wapi chakula, waliendelea vipi ili kurudi katika hali yao ya mwanzo. Basi mara baada ya kusema hayo, hakuendelea kusema kuwa chakula kuwa anakitoa wapi na mambo mengine ambayo baba alimuuliza. Kilichofuata, waliendelea kutazamana kama ilivyokuwa mwanzo, tena kwa muda mrefu sana. Wakati huu Miriam alishindwa kuvumilia mwenyewe, alisimama na kukimbilia chumbani. Basi baba yangu naye kwa kukosa ujasiri aliamua kumfuata Miriam kule kule ndani. Baba yangu alimfuata Miriam kule ndani huku akimuita, "Miriam, Miriam, we Miriam!" Aliita sana, lakini Miriam hakufungua mlango wa chumbani. Muda mfupi kilio cha kwikwi kilianza kusikika chumbani alikokuwa amejifungia Miriam. Baba alisogelea chumba kile haraka haraka na kushika komeo la mlango. Baada ya kushika tu komeo la mlango, mlango ukafunguka, maana ulikuwa haujafungwa kwa ndani. Basi alipofungua mlango, cha kushangaza alimkuta Miriam akiwa amepiga magoti huku akilia. Miriam alikuwa anaomba, anasali kwa Mwenyezi Mungu, akiomba msamaha, akiomba radhi kwa kile ambacho alikuwa amekifanya na yule baba. Baba yangu hakujua kosa la Miriam ni lipi. Aliendelea kusimama chumbani mle ili kungoja Miriam amalize maombi yake ya msamaha. Hata dakika mbili hazikumalizika. Taratibu machozi yake yalimtoka Miriam. Aligeuka kumwangalia baba. Baba naye akamwangalia. Baba yangu aliniambia kuwa kila macho yao yalipokuwa yakikutana, walilazimishwa kuendelea kutazamana, na kila mmoja na kila sekunde matamanio ya kimwili ya kimapenzi yalitawala vichwani mwake, yalitawala kichwani mwake. Miriam akasema, Samahani sana Father Obi, alisema Miriam kisha na kuinamisha kichwa chake. Yeye mwenyewe alikuwa anapenda kumwangalia sana baba yangu, lakini alionekana kuwa na aibu kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike. Baada ya Miriam kuomba msamaha, baba yangu hakuhitaji kuvumilia Miriam kwa kumwangalia kwa macho tu. Baada ya Miriam kuomba msamaha, baba yangu hakuhitaji kuvumilia zaidi. Baada ya Miriam kumwangalia tena kwa macho, ila aliinama na kushika mkono na kumwomba asimame. Miriam naye alisimama. Baba hakuwa na muda mwingi wa kujiuliza cha kufanya, ila alijikuta tu anamkumbatia Miriam. Kwa kumbato lile ilikuwa kama inachochea kitu. Kwa wote kwa pamoja walisahau kuwa hawakustahili kufanya mapenzi kama sehemu ya maisha yao, ila walijikuta wamezama katika dimbwi zito la mahaba, na ndicho kisa cha kuzaliwa mimi. Baada ya kufanya mapenzi, Miriam na baba yangu hawakuishi kwa furaha tena, kwa sababu walijiona kuwa wameenda kinyume na kile baba yao au mafundisho ambayo walikuwa wamepewa na wazazi wao. Lakini moyoni mwa baba yangu alijiona kabisa kuwa alikuwa sahihi kufanya vile, kwani aliamini kuwa aliongozwa na Mungu kumfanya Miriam kuwa mpenzi wake. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukaisha, mpaka mwezi wa tatu tangu wafanye mapenzi Miriam na baba. Mimba ya Miriam ilianza kujichora, na hapo baba aliamua kuomba aache mafunzo. Na hapa baba aliamua kuacha mafunzo ya kanisa kwa madai kwa kuwa hakuwa na vigezo vya kuendelea kujifunza mafundisho mema kama sehemu ya mtoto mwema wa Mungu. Aliondoka chuoni na kurudi nyumbani kwao. Huko nyumbani alifika akasema ukweli wote. Aliposema ukweli huo, baba yake, yaani babu yangu mimi, alianguka chini kwa mshtuko na kufariki pale pale. Waswahili wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata, ndilo ambalo alilipata Father Obi. Ni nini ambacho kiliendelea baada ya msiba ule mzito katika familia ya kifalme? Basi nikusii tu uendelee kuungana nasi tena katika sehemu inayofuata ili uweze kujua mengi yaliyojiri katika ufalme ule, katika familia ya Bwana Obi. Jina langu ni Asia Swai, lakini mtunzi wa simulizi hii ni Hemedi Mayugu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana huko kwa jina la Suluhu TV. Lakini usiache kushare, kucomment na kusubscribe chaneli zetu huko katika mitandao ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri.